Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu. Zubeda Mussa ni mama wa watoto watatu anayeishi kwenye nyumba ya kupanga iliyopo Kata ya Majengo Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Ni mama ambaye ndiye kila kitu kwa watoto wake. Leo Agosti 12 aliamka asubuhi, alifanya shughuli zake za nyumbani na kisha kwenda sokoni, lakini alihamaki baada ya kupewa taarifa majira ya saa 6 mchana arudi nyumbani kwake kwani chumba chake kilikuwa kinawaka moto. Baada ya kufika nyumbani kwake alikuta takriban asilimia 90 ya vitu vyake tayari vimekwisha teketea na moto.
Mimi naitwa Zubeda Mussa. Nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeenda sokoni. Baada ya hapo nimetoka sokoni narudi nakuta watu wamejaa na zimamoto limesimama hapo, nakaa najiuliza mbona nimesimama? Naingia, natoka huko naingia ndani nakuta vitu vyangu vimeungua. Nilikuwa na watoto wangu wote nilikuwa nimeenda nao. Baada ya hapo naingia ndani mwangu nakuta vitu vyote vimeungua. Na mimi niko peke yangu, ni mama wa watoto watatu. Sina kitu, sina mtu wa kunisaidie. Mimi nilikuwa najilea mwenyewe na watoto wangu watatu, sina mume wa kusema hivi ananipa vitu. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa najihangaikia. Naomba serikali nisaidie. Ni umeme humu sina nilikuwa sina kibiriti wala sina na jiko la gesi humu. Humu nilikuwa naishi tu ni vitu tu vya ndani vidogo vidogo tu. Hapa sina utaratibu wowote ule wala sijajua hapa naelekea wapi wala na mwelekeo wangu sijui unaendaje.
Zubeda ni mwenyeji wa kijiji cha Kanoge kilichopo halmashauri ya Nsimbo mkoani hapa. Ana watoto watatu, wa kwanza ana umri wa miaka 6, wa pili ana miaka 2 na wa mwisho ana miezi 2. Anaiomba serikali imsaidie kwa kuwa hana pa kwenda, baba watoto wake walimtelekeza na mpaka hivi sasa hafahamu walipo.
Mimi nilikuwa naomba serikali nisaidie kwa sababu mimi vitu ambavyo nilikuwa nategemea vimeungua, alafu na hela kiasi cha pesa zimeungua ndio nilikuwa najitegemea. Mimi ni mama wa watoto watatu, sina mtu wa kunisaidia. Baba yao na wao watoto wawili alishanitenga, hayupo, sijui hata alishaelekeaga wapi. Baba yake na huyu hapa na yeye alishanitenga. Mimi hakuna mtu anayenihudumia hapa, niko peke yangu. Humo nilikuwa na kiasi cha pesa ndio ilikuwa inanisaidia ili watoto wangu waweze kupata chakula, lakini na yenyewe imeungua humo ndani. Ilikuwa 200,000. Nilikuwa naomba serikali nisaidie.
Mwenye nyumba pamoja na majirani ambao ni mashuhuda wa tukio hilo wanaelezea jinsi ilivyokuwa.
Mimi naitwa Akley Edward Chongwela. Baada ya kuwa kazini nikawa nimepigiwa simu na babangu mlezi na maana. Baada ya kupigiwa simu akaniambia nyumba imeungua nyumbani. Nyumba imeungua eh. Chumba gani? Chumba cha yule mpangaji ambaye juzi juzi ndio ameingia humo. Sema sawa basi takuja. Baada ya hapo nikaomba ruhusa kazini ndo kama nimekuja. Nimekuja hapa nakuta wazima moto wameshaondoka. Kuja kuulizia ulizia hapa, kaingia huko ndani kakuta ndio vitu kama hivi navyokuta hivi imeshaungua vyote. Kaangalia nyumba yenyewe ilivyokuwa, singi bodi imeungua ungua. Yaani kwa nimeshachanganyikiwa sana.
Labda kabla ya tukio la leo ishaitokea tukio nyuma, labda shoti au kulikuwa na shoti zilizokuwa zinatokea?
Amna, alijie kutokea ndo mara ya kwanza.
Mimi naitwa Nasoro Idi, ni mpangaji wa ndani. Tukio hili ambapo lilikuwa limeanza kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa kwa nje hapo. Baada nimekaa sasa nikaanza kuona moshi. Moshi, moshi. Moshi, nikaangalia, naangalia, naangalia nini kuna nini kuna nini. Baada ya hapo nikawa nimekimbia ndani kuja kumuuliza dada wa ndani. Akasema mimi sijui. Baada ya hapo mimi nikaingia humu ndani. Kuingia nikapiga nikafika nikapiga buti mlango hapo. Piga buti mlango. Nikaona ndani moto unafanyaje? Unawaka. Basi baada ya hapo tukaanza kushirikiana na vijana wengine kumwaga maji humu ndani. Kuzima moto, kuzima, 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 tumeshirikiana. Tulivyoshirikiana kuzima, baada ya hapo ndio zima moto akawa amefika. Walifika zima moto na wenyewe wakaendelea na kazi yao. Sisi tukawa tumekaa pembeni. Maana baada ya wao kufika walivyozima wenyewe kuingia humu ndani wakasema chanzo ni short, kuna short.
Majina naitwa Beatrice Gratian Ndelee. Tulikuwa tumekaa hapo nje hapo, tumekaa hapo kwenye mkeka hapo, tumetulia kidogo.
Mimi ndo nikaanza kusema moshi moshi, nikawa naona moshi unatokea hapo kwenye hako kadirisha hako ka juu. Basi nikaanza kumwambia dada, moshi, moshi unatoka hapo kwa jirani, moshi. Ndo tukawa tumeinuka mimi na dada pamoja na binti wetu ambaye tulikuwa tumekaa naye. Ndo tukawa tumesogea. Tulivyosogea hapo nikasema moto mwingi dirishani unatoka humo ndani, humo chumbani mna moto mwingi, utafikiri ni tanuru.
Kwa jina naitwa Tosigo Mwakisambwe. Kabla ya tukio, yani umeme umekata zaidi ya mara tatu kama si mara mbili, sikumbuki vizuri. Baada ya hapo umeme ulivyorudi tena ulirudi kwa kasi kubwa. Kwa hiyo ulivyorudi sasa sijajua kama huyu dada aliacha taa inawaka, ndo shoti ikatokea sasa. Ndo nani moto, mimi nilikuwa kwenye hicho chumba cha pili, nikaona moshi unatoka.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto Mkoa wa Katavi Bi.Regina Kaombwe anathibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akitoa angalizo kwa wananchi kuwa makini watumiapo vifaa vya umeme na kukumbuka kuzima.
Ni kweli kunako majira ya saa 6:07 amekuja mtu ofisini anaitwa John John alivyojitambulisha na kutufahamisha kwamba kuna nyumba mtaa wa Majengo ikiungua, nyumba ya Bwana Andrew Edward. Kwa hiyo Jeshi la Zimamoto tulichukua jukumu letu la kufika eneo la tukio na kukuta kweli nyumba ya Bwana Edward chumba kimoja. Nyumba yenyewe ina vyumba 14, lakini ndani ya hicho chumba tumekuta muhusika hayupo. Kwanza chumba tayari walikuwa wameshavunja wenyewe, muhusika hayupo, lakini tukazima moto. Hayakuwa madhara makubwa, imeungua godoro, TV pamoja na redio. Wanavyosema ni kwamba muhusika alikuwa anasikiliza redio sabufa, amesikiliza redio, baadaye akazima redio akaondoka, lakini hakuswitch off kwenye umeme pale. Basi tulipokuta na kweli tukakuta waya ule ulianza kuungua ukaishika godoro na mwisho chumba kile kuwaka moto. Vitu yani chumba chenyewe kiko vizuri isipokuwa vitu vimeungua. Na Jeshi la Zimamoto tumefika, tumetekeleza wajibu wetu, lakini pia tukasisitiza kwamba watumie namba 114 kwa ajili ya kutoa taarifa za matukio yote ya moto. Angalizo letu kubwa kwao, wanapotumia vifaa vyovyote vinavyohusiana na umeme wazime, yani wa switch off, wasiache on, kwa sababu kunaweza kukatokea itilafu ya umeme, voti zikaongezeka na umeme ukashika sehemu kama ilivyokuwa kwenye hiyo redio.